Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho tena. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana, kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Asante sana, naomba tukae. Awali ya yote nimshukuru Mungu tena siku ya leo. Najua kwamba ni siku ya mwisho, lakini tumekuwepo mahali hapa kwa faida. Mimi mwenyewe nimekuja kufundisha, lakini najifunza. Asante sana mwangalizi, asante sana mkurugenzi na kamati yako na wote ambao tumefika hapa. Ninashukuru sana kwa ajili ya mwalimu ambaye ametoka hapa. Kweli tunajisikia vizuri kukusikiliza na tunapokea kabisa. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Mchungaji Barabirwa nimemsikia, lakini sio kwa muda mrefu kama wakati huu, na mimi nimeona na kitu cha tofauti, na mimi nikiona mtu ana jambo la tofauti na lile nililonalo, natamani na wengine walionje. Jamani, Bwana apewe sifa. Lakini nimefurahi sana kwa ajili ya Mchungaji Joshua, yeye tunatoka sehemu moja, na yeye ninajua na kitu cha tofauti ambacho mimi sina, na nikatamani kabisa kwamba watu wa Mwanza pia wakionje. Yeye anafukuzana na ile roho ya Farao. Yaani anakufanya ukiwa unaenda nyumbani unaiona mbele yako. Jamani, wangapi wamebadilika sasa? Sio kusikia tu, lakini uwe mtendaji. Sasa hii siku ya mwisho usije ukakosa kipindi chake, na anaimalizia kabisa hiyo roho ya Farao. Kwa kweli ni maisha yake, ni maisha yake. Kuna mimi mahali nilipoanzia huduma ndo naanza kuanza zero kabisa, hakuna mshirika. Mimi nilianza huduma kwa kupangisha kwenye ukumbi, hapakuwepo na watu, lakini nilikuwa na mke wangu na mtoto wetu mdogo tu. Kwa hiyo tukaanza watatu kwenye hilo eneo nilipo. Mungu alikuwa amesema na mimi kabisa kwamba ndiyo mahali napaswa kuanza huduma. Kwa nilitoka mjini nikasogea kidogo. Ule ukumbi ulikuwa unakodishwa, sijui kama nakumbuka yote, lakini waliponiuliza kulipia ukumbi niliwaambia kanisa litalipa. Kwa kweli hapakuwepo na kanisa, ilikuwa ni mimi na mke wangu kwa imani. Lakini kitu cha ajabu na cha kushangaza, kwa sababu pale kulikuwa kuna majengo kama shule. Nimesema kanisa, kumbe hilo kanisa alikuwa ni Joshua. Akaingia kukodisha yale majengo kuyaanza kama shule. Na kwa kweli mwenye hilo eneo aliyekuwa analimiliki alikuwa anatamani kuanzisha shule miaka mingi, lakini kila akianza anafeli. Kuna wakati amekaa miaka ya kutosha akawa na wanafunzi sijui watatu sijui wanne. Kwa hiyo ikabidi akodishe kwa mtu mwingine, na huyo mtu mwingine ni Joshua. Joshua kwa sababu ameshapambana na roho ya kumpiga Farao, alipoingia kulifuru wanafunzi kuliko kawaida mpaka wakamzidi. Kwa hiyo akanifuata mimi akaniambia, naomba wanafunzi wao wanafanyia discussion kwenye ukumbi. Hata hivyo nilimruhusu kwa sababu ilikuwa ni mida ya asubuhi, labda na mchana, jioni wameondoka. Kwa hiyo nikakuta ile fedha ambayo niliwaambia kanisa litalipa, Joshua akawa anailipa.
Na kwa kweli pale pale akanitengenezea ofisi nzuri ya kichungaji, na nikakaa kwa raha sana. Sijui nilipanga nishuhudie hili. Yule mtu akaingiwa na wivu kuona mtu anabarikiwa na wanafunzi wengi kiasi hicho, akaunda mbinu tena kumtoa Joshua ili abaki na wanafunzi. Lakini mtu aliyepinga roho ya Farao ni wa ajabu sana. Kwa hiyo nafikiri ulipewa notes. Alipopewa notes akaondoka pale, akaenda mahali nasikia, akanunua shule, akanunua walimu, akanunua wanafunzi. Jamani, huyo mtu ni wa baraka sana, na kwenye maisha yetu ni muhimu sana kukutana naye. Kwa hiyo mimi nikabaki pale na mimi Mungu akanitendea muujiza. Wakati anampa notes na yeye waliomkodishia, hakumaliza muda wakamletea notes. Sasa mimi nina maumivu mara mbili. Aliyekuwa analipa ukumbi ameondoka, alafu aliyenikodishia na yeye anafukuzwa. Nikasema Yesu ni nini hapa? Wakaja wasimamizi wao kutoka Nairobi, wakaingia kwenye lile jengo, wakaniita kwamba ametumwa mtu msimamizi wa haya majengo kutoka Nairobi, na huyu mama amepewa notice. Nikaja nikasimama naye ukumbini, akasema wewe ndio nimesikia na mchungaji. Nikamwambia ndio. Akasema sasa mchungaji, sikia, sisi tumemupa notice mwanadamu, lakini hatuwezi kumupa notice Mungu. Akaniambia sasa wewe kuanzia leo hii jengo ukumbi pamoja na yale madarasa utasimamia wewe. Akaniambia sasa unaishije? Unafanya kazi? Nikamwambia hapana, bila mtumikia Mungu. Akasema hutalipa hata shilingi moja. Kuanzia leo ukitaka hata kukodisha, kodisha. Kwa nikajikuta mimi mwanzo wa huduma nakodisha majengo, napata hela, tunalipa kodi, tunaishi vizuri. Kwa kweli kanisa lililipa. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Jamani, Bwana apewe sifa. Yesu akatenda maajabu. Kwa hiyo nakukumbuka sana. Nilikaa pale mpaka Mungu aliponitoa, na watu walikuwa wananiogopa sana sana sana, lakini ni kwa sababu ya kukutana na watumishi wa Mungu kama hawa. Mungu akubariki. Na ninaomba jamani, hiki ambacho kinasemwa kwa habari ya kuipinga roho ya Farao, Mungu akusaidie ulifanyie kazi. Nafikiri sasa Joshua na mke wake wanasema maisha yao vile walivyoanza, kama wewe. Hebu mwambie mwenzako, kama wewe, na wewe Yesu anaweza akakutoa. Baada ya kusema hayo, naomba niingie kwenye somo langu. Jana niliongea kwa kifupi, lakini tulisikia shuhuda na Yesu akatupeleka kufanya maombi na watu wengi walifunguliwa jana. Naendelea kupata shuhuda na kwenye ushauri tumeendelea kupata shuhuda, na ninaamini leo Yesu atafanya tena. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Nimekuwa na somo la kufundisha kwa habari ya maombi yanayojibiwa. Maombi yanayojibiwa au yanayoleta matokeo chanya. Na kati ya sababu ambazo nimezitaja zinaweza kufanya maombi kujibiwa ni pamoja na hii, kuomba katika mapenzi ya Mungu. Na hii nitairudia, ndio nitamaliza nayo kwa sababu muda wetu ni mfupi. Kuomba katika mapenzi ya Mungu. Na kama unakumbuka jana jioni tumesoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Lakini ile 15 anasema, na kama tukijua kwamba tusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Na jana nilikuambia ni muhimu sana. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba maombi sio wimbo. Maombi, ukiwa unaomba lazima uhakikishe kwamba unawasiliana na mtu mwenye nguvu. Unawasiliana na mtu ambaye ana kitu ambacho wewe huna na unakitaka kwake. Kwa hiyo utasikia ni mwendee kwa staili gani. Na Mungu wetu ni Mungu mkuu mwenye kila kitu. Tunapomwendea lazima tuamini anatusikia, na tukiwa na uhakika kwamba ametusikia, haja zote tunazozihitaji tunazipokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Sasa kuomba katika mapenzi ya Mungu ni nini? Namba moja nimeweka ni ile hali ya kumpa Mungu nafasi afanye kama atakavyo. Kumpa Mungu nafasi afanye kama apendavyo yeye mwenyewe. Jamani, Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Usiende na matakwa yako, na hii imesumbua wengi. Ndio maana watu wanakaa na changamoto ambazo zingekuwa zimeondoka kwa muda mrefu, lakini wanashindwa kufuata kanuni hii. Anayetenda ni Mungu, na anajua ni muda gani na ni wakati gani ataweza kufanya hilo jambo. Mpe nafasi ya kutosha. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Mpe nafasi. Na kuna kitu watu hawajakijuaga. Hata kama unaumwa, una muda mrefu, una changamoto ngumu, unaweza kuigeuza kikawa chumba chako cha kusema na rafiki yako Yesu. Kwa sababu wakati mwingine Yesu akikuhitaji, majukumu mengi, huna nafasi, lakini umekalishwa mahali na changamoto. Hiyo changamoto igeuze kuwa fursa nzuri ya kusema na Mungu. Jamani, Bwana apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Angalia kwenye kitabu cha Mathayo pale. Mathayo sura ya 26 mstari wa 39. Mathayo 29:39. Kama umepata unaweza ukasoma. Mathayo 26:39 pale nitakwenda kusoma. Nitakwenda kusoma pale. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Haya yalikuwa maombi ya Yesu. Alikuwa kwenye maombi, ana changamoto. Biblia inasema changamoto iliyomfanya kuwa na huzuni nyingi, akawaita wanafunzi wake kwenda mahali kuomba, lakini alichokuwa naomba, Baba, hiki kikombe kiniepuke, ni kikubwa kuliko mimi, ila mapenzi yako yatimizwe, sio kama mimi ninavyotaka, lakini mapenzi yako yatimizwe. Wakati wowote ukiacha mapenzi ya Mungu, kuto kumpa Mungu nafasi, unaweza ukapokea majibu ambayo sio. Mpe Mungu nafasi afanye kama apendavyo. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Mpe Mungu nafasi afanye kama apendavyo. Lakini jambo lingine.
Changamoto zako yaelekee kwa Mungu, yamseme Mungu, yamtangaze Mungu. Hii wapendwa, naisema kwa sababu watu wakishapatwa changamoto ya ugonjwa au changamoto ya familia ama ya ndoa, wanamsahau Mungu kabisa. Wanasahau kwamba kuna Mungu anayejua kila kitu. Hii ndiyo changamoto ninayokutana nayo kwenye ofisi yangu ya ushauri. Wapendwa wengi wamemwacha Mungu, wamebaki na changamoto zao. Lakini kumbe pamoja na changamoto ulionayo, bado Mungu anaweza akapata nafasi. Maombi yako yamuelekee Mungu, bado unaweza ukasifu pamoja na changamoto ulionayo. Nilikuwa nasema hapa juzi, binti mmoja amekuja kanisani kwangu, anataka ushauri, ana changamoto ya HIV. Na sijui kwa nini watu wanaogopa HIV. Ni magonjwa kama hayo mengine. Yaani ngoja nikwambie, kwa madaktari ni ngumu, lakini kama Mungu anavyoondoa mafua ndivyo anaweza akaondoa hiyo HIV. Kama Mungu anavyoweza akaondoa kikohozi, ndo HIV inaweza ikaondoka. Tusibebe maneno tunayoyasikia kutokea kule. Ugonjwa huna tiba wala dawa, lakini kwa Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote, yote yanawezekana. Sasa huyu binti nikimuuliza anasema nina changamoto ya HIV, lakini mimi sijawahi kupata shida yoyote, siumwi, sikohoi, sijawahi kupata shida yoyote ya homa wala nini. Mimi nipo na ukimwi na mume wangu amepimwa na ukimwi, ila hatuna shida yoyote. Nikamwambia, kwa hiyo unataka nini? Akasema, naomba uniombee nipone ili nimtumikie Mungu. Sasa nikamuuliza swali lingine, kwani ukimtumikia Mungu sasa hivi na ukimwi ulionao unapata hasara gani? Haya sasa, una ukimwi haukusumbui popote, kwa nini usimtumikie Mungu? Kinachokuzubaisha hapo mpaka ukimwi uondoke ndio umtumikie Mungu ni nini? Sasa ndo tunakuja kwa rafiki yangu ambaye nimemuoa. Mimi nilipoingia kanisani pale Calvary, wapendwa wanafahamu, nilikuwa namuona binti anayekuja na kanga yake anaitandika pale, yaani hata kama hakuna watu, lakini nakutaga binti mmoja ameweka kanga alafu anapiga magoti, hapo pembeni kuna Biblia, alafu anasema na Mungu, na anafanya hivyo wakati ana changamoto. Akitoka hapo anaenda kwenye injili, akitoka hapo anaenda kwenye huduma, akitoka hapo anaimba. Ugonjwa sio changamoto ya kukufanya usimtumikie Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu ya changamoto ulionayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo maana watu wakiingia sasa, Mungu mwenyewe anaangalia, anashindwa kuelewa. Akienda akiwaza ugonjwa wake, akiwaza ndoa yake, akiwaza kila kitu, anaishia, machozi yote yanaishia kwenye changamoto. Hakuna machozi yanayotoka kwa ajili ya upendo wa Mungu. Na kutia moyo pamoja na changamoto, Bwana bado anaweza akashuka kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kwa hiyo mimi nikatamani kile ambacho huyu mwanamke alikuwa anakifanya, nikasema sijaona binti mwingine, na mimi namtafuta binti mcha Mungu, yamkini akawa huyu. Nikakuta namchumbia, kumbe ana changamoto kubwa sana ambayo mimi siwezi kuimudu, lakini Mungu alihusika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuone kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Fungua Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16. Nataka tuliangalia hili neno litatusaidia. 16 pale. Tutasoma mistari miwili, wa 12 na mstari wa 13. 12 hadi 13.
Nasema, akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39.
Yes.
Wa kumiliki kwake.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu. Ehe.
Ugonjwa wake ukazidi sana,
Ugonjwa wake Asa ukazidi sana.
lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake,
Angalia, lakini Asa hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
bali waganga. Asa akalala na babaze,
Asa akalala na babaze.
akafa katika mwaka wa 41 wa kumiliki kwake.
Asa akafa. Nataka nikuonyeshe kitu. Sio magonjwa yote yanakuja kwa ajili ya kukuua. Kuna magonjwa yanatokea kwa ajili ya kukufanyia connection yako na Mungu. Ndio kitu ambacho nataka ukielewe. Unajua pia Biblia ukiisoma, Biblia haijazuia kwamba magonjwa hayawezi kuja. Magonjwa yanaweza yakaja, changamoto zinaweza zikaja, lakini tuna uwezo wa kuzizuia, tuna uwezo wa kuziondoa. Jamani, Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema yakitujia mabaya au tauni au njaa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitafanya nini? Nitasikia. Kumbe kuna wakati mabaya yanakuja, changamoto zinakuja, lakini tukiwa na Bwana, magonjwa mengine yanayotokea kwa wapendwa ni ili wachunguze njia zao. Changamoto zingine zinapotokea ndani ya kanisa ni ili tukae tutafakari, wapi tumemwacha Bwana. Sasa tunamwangalia Mfalme Asa, anaugua ugonjwa wa kawaida kabisa, ugonjwa wa miguu. Hebu sema ugonjwa wa miguu. Lakini Asa kwa sababu ana fedha, Asa kwa sababu ana wasimamizi, anaondoka, amtafuti Bwana. Lakini ukiangalia muktadha wa andiko lenyewe, Asa hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake. Sasa angalia, kama angeanza kumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, maana yake kungetokea matokeo ya uzima na uponyaji. Lakini Asa akatafuta waganga badala ya kumtafuta Mungu. Matokeo yake ni nini? Akafa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akafa kwa sababu ya kutokutoa muda kumtafuta Mungu. Sio na watu hamjawahi kujua. Sikiliza nikwambie, ugonjwa na kitu kinachoitwa mauti ni vitu viwili tofauti. Narudia tena, ugonjwa na mauti ni vitu viwili tofauti. Kinachoua ni kingine na unaumwa kitu kingine. Sijui kama ulishawahi kuelewa. Biblia inataja wana wa manabii. Siku moja mmoja wao akaenda mwituni, kulikuwa ni kipindi cha njaa, akachuma matango mwitu, alafu akayaleta akayatokosa, akawapakulia. Walipokula nini jamani, wanapiga kelele. Mmoja akasema mauti imo sufuriani. Inaweza ikaingia. Sasa mtu akifa kwa sababu ya kula matango mwitu, sisi tunatazama matango mwitu, kumbe kilichomuua mtu ni spiriti kabisa ilikuwepo kwenye sufuria. Hii inanitia moyo sana. Yesu hajaacha chochote, na ndio maana anasema hata mkila cha kufisha akitawadhuru kabisa. Jamani, Bwana apewe sifa. Unajua inanitia moyo kwa nini? Nagundua kinachoua ni kingine na ugonjwa ni kitu kingine. Kansa sio ya kukuua, ukimwi sio wa kukuua. Kinachokuua kiko pembeni, na tunasimama kinyume nacho kwa jina la Yesu. Hafi mtu. Jamani, amina. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jamani, Yesu ni mponyaji. Yesu.
Kitu chochote kikipewa, unajua kinapewa nguvu nini? Kitu chochote tukiamua kukikuza leo, tukakipa taarifa ya habari, tukakipa matangazo, kikaongelewa kwenye redio, na kuambia kinachukua kasi. Hata bia ikishaanza kuonekana kwamba hainyweki, wanatengeneza tangazo ya kuimimina kwenye glasi, unashangaa, alafu glasi linapanda hivi. Sasa wale ambao wameharibika na unywaji wakiona yale mapovu wanaanza kuona kiu. Imani huja kwa kusikia, na hivi unaponisikia nakwambia hafi mtu kwa jina la Yesu, kwa sababu tuliye naye ni Mungu mkuu. Haleluya! Hebu mwambie mwenzako mimi sifi. Jamaa alipopiga kelele mauti imo sufuria, akatokea nabii wa Bwana akasema nileteeni. Jamani, akapiga maombi pale, alafu akawapa matango yale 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 yale, hawakutafuta mengine, yale yale, wakala wakashiba, kufa mtu yeyote, hata kufa mtu kwa jina la Yesu. Mnajua mauti inatokea wapi? Anayeua mwenzake. Biblia inaongea ni mauti inatokea kwenye kinywa. Na hapa nataka niwashauri kidogo, hata wale ambao kwa namna moja ama nyingine, siku moja sijui ili kama mtalielewa, nikawa naambiwa namuombea mtu ametoka hospitali, alikuwa na changamoto ya HIV. Sasa wakati namuombea lile pepo likalipuka. Ngoja niwaambie, mimi nawapa maana nyingine kabisa ambayo hamjui. Mtu yeyote ambaye amekamatwa na ukimwi, sisi wote tutaujua unaitwa ukimwi, ila mimi mchungaji Erasto naita ni roho ya mauti unayo hiyo. Na wao wanajua, watakwambia kinachokuua sio ukimwi, ila ni magonjwa haya mengine mengine. Wanakwambia yaangalie sana haya magonjwa mengine haya, wewe unajitibu mara kwa mara. Sasa ni pepo likalipuka, likasema tunataka tumuue. Nikamwambia lazima mtoke. Unajua lile pepo likalia sana, likasema hapana, amesaini mwenyewe sasa, amesaini mwenyewe. Mimi nataka kutafuta hiyo lugha kusaini maana yake ni nini. Namuuliza yule mtu ndiye anatoka kwenye kituo, kwa maana kwamba kasaini. Ule muda wa kuendelea kuzitumia zile dawa lazima usaini. Alafu sasa lugha ambayo haitakiwi ndani ya kanisa ni ile kwamba usiache dawa mpaka utakapokufa. Wote baba mwangalizi waulize, wala nilipo mimi ni mtu wa kufa, ninabatilisha kwa jina la Yesu. Na hapo chenye nguvu sio ukimwi, chenye nguvu ni kinywa na yale uliyoyatamka. Hiyo ndio itakuua, sio ugonjwa. Kinachoua ni kitu kingine. Jamani, Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Nasema hivi, umepata fursa kubwa, umepata chumba kizuri sana, umepata fursa nzuri mno ya kile unachokipitia. Pandisha viwango vya kiroho. Ukipandisha viwango vya kiroho, chochote kilicho ndani yako kitasinyaa, hakitaweza kukaa mbele ya Roho Mtakatifu. Utakuta kinyamaza kimya, kinanyamaza kimya, na wewe unatoka, unaishi, unatembea, unapata uhai wako. Jamani, Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako sifi. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wa Asa ukamuondosha kwa sababu tu hakumtafuta Bwana, bali waganga. Mungu anataka tumtafute.
Na niwaambie, tunapaswa kuwa na utulivu sana katika kumtafuta Mungu. Niko hapa niseme, ukimtafuta Mungu na ukaomba kwa mapenzi yake, chochote kinawezekana. Chochote kinawezekana. Pale uliponiacha kwenye ule ukumbi, tulipoanza kumtangaza Yesu sana pale, majirani wakanichukia, majirani wakanichukia. Wakawa wanasema napiga kelele. Kifanya mkutano watu wanasema napiga kelele. Ilikuwa mbaya sana. Wakati mwingine nikataka kuondoka kwa sababu kuna kipindi waliniwekea kikao. Wale wanaume wa maeneo hayo walikuwa ni wanafanya kazi kwenye mashimo ya mawe kule Mililani. Mmoja kwenye kikao akasema, ako kachungaji, simkapige risasi tu kaondoke. Na mtu mmoja akatoka kwenye kikao akanifikishia hayo maneno. Kibinadamu niliogopa. Alafu roho ikawa inakuja ndani yangu inaniambia, unakufa mapema. Ukiwa kijana mdogo unawaacha watoto. Nikasikia kutetemeka. Jamani, Mungu atusaidie sana. Nikasikia natetemeka. Lakini roho nyingine ikaniambia mtafute Bwana. Ni wakati mwingine kuna maandiko yanayonipaga faida sana. Hiyo hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 9 kuanzia pale. Kuanzia pale. Kuangalia yakitujia mabaya, yakitujia mabaya. Saa yoyote yanapokujia mambo ambayo hukuyatarajia, yakitujia mabaya, upanga, hukumu. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:9. Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 9 kuanzia pale nitasoma na kuendelea. Kiweza tu soma mpaka 14. Yakitujia mabaya, upanga, hukumu, au tauni, au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utatusikia na kuokoa. Yaani unajua Biblia inaweka bayana. Sisi jamani tuna mahali pa kukimbilia. Ndio maana hata mambo yanayoendelea siku za leo, mimi nilisimama kanisani nikawaambia, leo mtamlaumu rais, mtalaumu viongozi, mtalaumu kila kitu. Na hata sasa hivi watu wanataka kujipigania kwa nguvu zao. Nikawaambia hatutapona, sio sehemu yetu kama kanisa. Sisi tumeelekezwa mahali, kama kuna mbiu inapaswa kupigwa kwa habari ya kuliponya taifa letu, ni watu kanisa liingie kwenye maombi. Jamani, nayapenda maombi ninyi watu. Unasikia vitu vilivyo upanga, maana yake watu wanachinjwa. Wewe unasimama unaenda, unapeleka nguvu zako. Nikasema jamani, mtapata shida. Namshukuru Mungu, mimi kwa kweli mpaka uje kunikamata nikashangaa. Siku hiyo naongea hayo, alikuwa ametuma usalama wa taifa kanisani kwangu aje kuabudu siku hiyo, kusikia anasema nini. Nimemaliza ibada nikapata taarifa. Jamani, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kanisa sisi hatuandamani. Hatunaga maandamano ya namna hiyo. Hatunaga.
Amina.
Namna ambavyo unajua namna ya utii wa serikali. Nisikilize niwaambie, mimi sinaga chama chochote, lakini utii ambao tunaagizwa kutii mamlaka iliyowekwa ni ile ile ya kifalme. Sikia, unatoa mfano ule wa kijana aliyetaka kuwa rafiki wa mfalme, anatafuta unyenyekevu wa hali ya juu. Mimi nikashangaa, nikakuta wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakina Danieli, namna walivyoweza kutii, wanakamatwa kupelekwa kwenye moto, hakuna maandamano. Wanasema Mungu akituokoa sawa, tukifa sawa. Tanuru.
Inachochewa. Bwana akawaokoa kule. Jamani, hatushikaji mapanga sisi, hatushikaji zime sisi, hatuokotaji mawe sisi. Yakitujia mabaya ni mbele ya nyumba ya Mungu na kumlilia Mungu alete majibu katika jambo lolote. Jamani, Bwana apewe sifa. Muite Mungu, muite Mungu, muite Mungu. Elekeza maombi yako kwa Mungu. Nikomeshe kidogo. Niliposikia zile habari kunihusu mimi kwamba watakuua, nikaanza maombi. Na mke wangu anakumbuka, tulikuwa na watoto wadogo. Sasa pale Usa kulikuwa kueleweki, uchawi mwingi, na kila wanapoenda kuanzisha kanisa pale linakufa. Na ndio maana Usa pale hapakuwepo na kanisa la TAG pale kwenye kamji ka Usa, na kila mchungaji akienda kuanza anakimbia. Na walikuwa wamenipa taarifa zote. Nikamwambia mke wangu, we, hapa atakayetutambulisha ni Mungu. Tukawa tunalaza watoto. Kulikuwa na msichana wa kazi, lakini hatuna namna, kulala kwenye nyumba ni ngumu. Tunavilaza vitoto alafu tunaondoka usiku huo tunalala kanisani. Na maombi hayo guarantee yake ilikuwa ni kwamba tutaomba mpaka Mungu atakapokuwa ametutambulisha usiku. Hiyo ndio ilikuwa guarantee. Mungu ukitutambulisha, sisi tunamaliza kibarua. Na hatujui atatutambulisha namna gani. Tukaendelea. Tukaendelea. Watu wanatudharau kwa sababu hata waliokuwa wanaonekana ni watumishi wa Mungu wamefanya vituko kwenye ule mji. Nafanya mkutano, binti mmoja kaliona mkutano kaja analia, anataka kumpa Yesu maisha, na alikuwa mjamzito. Ujauzito huo ukapewa na mtumishi wa Mungu. Ikawa kesi ngumu sana kwangu. Nikasema hapa inakuwaje? Tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tukaanza kuomba, tunaharibu miungu ya Usa. Nakumbuka usiku mmoja Mungu alitutokea. Mungu alitutokea. Na Mungu akafanya jambo la ajabu kwenye ule mji ili atutambulishe. Unajua kitu alichofanya? Akamponya kichaa wa mji kwa urahisi sana. Akiwa ni kichaa kabisa, anajulikana mjini, anafanyaga vurugu. Mungu akamtendea muujiza wa kumponya. Kwa hiyo nilianza kuitwa mchungaji wa Emmanuel Kichaa. Ikasambaa, kuja kustuka, kumbe ni Mungu anatutambulisha. Ndio kipindi kile cha babu wa Loliondo amepamba moto. Sasa watu wanasema ameponea Loliondo, wakabishana hapo mtaani, wakasema ni kwa mchungaji fulani. Unajua wakakamatana, na shangaa kundi linakuja nyumbani. Hapa ni kwa mchungaji Erasto, ndio tumekuja kuuliza, wako wengi, eti aliponea kwako au kwa babu wa Loliondo? Nikamwambia Yesu, nikamwambia Yesu amemponya. Kumbe ni Yesu anatutambulisha. Aise, tukaanza kutambulika kwa kitu ambacho Mungu amekifanya mwenyewe. Lakini kitu kingine ambacho Mungu alikifanya katika maombi hayo, hatukuandamana na watu. Na ndiyo maana huyu ni mchungaji Erasto, lakini sio wewe wala sio mtumishi mwingine. Mimi sinaga hayo maombi wiki nzima, wiki hii ni ya kuua wachawi. Huyo ni mimi, lakini wiki tunatangaza wiki hii tunawaua wachawi mmoja mmoja. Mimi napenda hawa watu waokoke. Na Mungu amewaua mbele yangu, lakini sio kwa kupambana nao mimi mwenyewe. Sijawahi kufanya, na huwa nikitaka kufanya nazuiwa. Unajua kitu Mungu alitufanyia wakati tunaomba wale maadui zangu wote, Mungu akafanya kitu cha ajabu. Tunafanya mkutano saa 12 tumefunga. Unajua kilichotokea pale? Kulikuwa na barabara, lile jengo liko ndani ya barabara, yani inaenda hivi inaenda hivi, yani jengo limezungukwa barabara. Kwa nikiwa pale, wakati mwingine namwacha mke wangu nyumbani, naenda kanisani, niko naomba taratibu kabisa. Kumbe aisee, yale maombi yana kishindo cha ajabu. Ninyi waombaji mngejua kinachotokeaga wakati tunaomba.
Ungeanza leo. Mungu akabadilisha mkutano unaofanyika mpaka saa 12, Mungu akawa anauamsha saa 6 unaanza tena, na sisi hatujui. Hautanielewa. Yaani watu wanasikia tunasifu kanisani, vyombo vinapiga kelele, ila wanaopigiwa kelele ni wale maadui zangu, wengine wako salama. Sasa mimi sikuelewa, nikawa nafikiri ni utani. Unanielewa? Nikaanza kushtakiwa kwa sababu ilifikia mahali mpaka watoto wa maadui zangu wakienda shuleni hawawezi kusoma kwa sababu kelele za usiku zilikuwa za hatari. Wanasinzia wakilala hivi, wanasinzia. Walimu wakiwauliza wanasema kanisa la pale pembeni lilikuwa linapiga kelele leo mpaka asubuhi. Nikashtakiwa kwa mkuu wa mkoa, wale watu wakanishtaki Arusha kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akaleta hiyo kesi kwa mkuu wa wilaya Arumeru. Mkuu wa wilaya akapeleka hiyo kesi polisi. I say, nikiendaga kuomba naonaga gari lenye tinte linazunguka pale kanisani mpaka natoka. Kumbe wanaisubiria kelele. I say, nalindwa na malaika wa mbinguni na usalama wa taifa wananilinda. Nikiwa naomba, namwambia mke wangu kuna gari limekesha pale, kumbe wanaisubiri kelele. Sasa wakijaribu kulinda hivyo, ndo kelele zinazidi kwenye zile nyumba kwa wale maadui. Wanasema leo hatujalala. Mkuu wa wilaya alimsumbua polisi, mkuu wa kituo. Siku ya mwisho nafupisha, ilikuwa Jumamosi. Mkuu wa kituo kwenda nyumbani, defender gari la usalama, yeye mwenyewe akakesha. Jamani, mimi nafungua dirisha naona haya magari yanayozunguka. Hivi unafikiri utanivamia nikiwa kanisani wakati huku nje kuna watu na vyumba vyao? Unanivamia saa ngapi? Nikawa naomba. Sasa kilichotokea kilikuwa cha ajabu. Jumapili naenda kanisani, ndo nikahakikisha ni kweli. Nikaona maaskari wawili wamevalia jezi zao za polisi, wakaja mpaka kanisani kwangu. Nataka kuanza, nikasema wamenisushia nini leo? Nikawapeleka hapa nyuma. Mmoja nikakuta namfahamu ni shemeji yangu, kwa maana kwamba namuoa dada yangu mmoja kutoka nyumbani. Nikasema shemeji, vipi? Nini kimetokea? Akasema mchungaji, unahitajika kituoni. Nini shida? Akasema ni kwa sababu mimi sijui sababu, ila wewe umeitwa na mkuu wa kituo. Sasa akasema naanza ibada nafanyaje? Akasema sikiliza, usibishe. Kama inawezekana basi tupe mtu aende kwa niaba yako. Nikachukua wazee wangu wawili, nikasema naenda nao, lakini sielewi kinachotokea. Kwenye sifa namwambia Yesu wasaidie wale wazee. Wanafika pale wakamkuta mkuu wa kituo ana usingizi, hajalala, amekaa kwenye meza yake. Akawauliza swali, kanisa lenu lina nini nyinyi? Wakamwambia kulikoni? Akasema leo mimi nimekesha, lakini sasa hivi nimepokea simu, kelele za leo zilikuwa sio za kawaida. Mimi naomba mniombe. Akapiga magoti, wazee wangu wa kanisa wakapiga maombi. Mimi niko kanisani nasubiri kitakachonitokea. Wakaja wanacheka, wanasema mchungaji, tulikuwa tumeenda kumwombea mkuu wa kituo. Hebu mwambie mwenzako, unaelewaga tukiwa tunaomba nini kinatokea? Jamani, amina.
Amen.
Pale Usa Yesu ameniheshimisha. Nikianza kuyasema haya mtashangaa. Wao wenyewe wakinionaga kabisa. Juzi nimekutana na TRO nikiwa kwenye supermarket moja. Alipoingia hivi akawatangazia watu wote waliopo kwenye supermarket, jamani, huyu mnamjua? Huyu mnamjua? Huyu ndiye mchungaji wetu anafanya hapa Usa, tunakaa vizuri. Watu hata wale wanaonidharau wakaanza kushangaa, maana alikuwa amevaa mpaka nyota zote tatu ziko hapa, lakini akawatamsha.
Baba, Baba, Mungu akubariki. Tunaye Yesu, tunaye Yesu, tunaye Yesu, tunaye Yesu. Nataka nimwambie mtu aliyeokoka uelewe, ukipiga magoti na kuanza kuomba, kuna vitu vinatokea katika ulimwengu wa roho. Vipo. Jamani, amina. Tangu siku ile, baada ya Mungu kumaliza hayo, mengine tunafanyiwa ili tuelewe. Kelele zikaisha, wote wakanyamaza. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwambie mwenzako, una nini wewe? Hata kidogo isitokee changamoto ya kukuondoa mbele za Mungu. Unajua mimi huwa nafanyaje hata ikitokea nini? Jamani, nimejifunza sasa hivi siuache uwepo wa Mungu. Hata kama mke wangu anaelewa, likitokea hili alibadilishi furaha yangu. Mimi na Yesu, mimi na Mungu, napiga magoti. Yakitujia mabaya, naomba turudie pale. Yakitujia mabaya, yakitujia mabaya, tuna mahali pa kwenda. 20 kuanzia 9, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utatusikia na kutuokoa. Na Mungu wetu abadiliki. Na sasa tazama, angalia, haya ni maombi ujue. Naomba uyafanye maombi sasa, ndio wewe unaomba. Haya ni maombi. Sikia anavyoendelea pale. Mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao kuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakitujia kututupa toka milki yako ulioturithisha. Ee Mungu wetu, maombi yetu sasa. Je, utawahukumu? Na ninaomba nikwambie, kwenye kuhukumu usichukulie jambo moja. Mungu ndiye anajua anahukumuje, yeye ndio jaji. Jamani, Bwana asifiwe. Hukumu iache kwa Mungu, ndiye anajua namna atakavyowahukumu. Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Hata kama uko kwenye shida, macho yako yatazame kwa Bwana. Hey, hata kama utaona jirani yako hawezi kukusaidia, macho yako ya focus kwa Bwana. Mimi hiyo ndio habari njema ninayo hapa. Sielewi ukoje, sielewi una changamoto gani, sielewi kinachotokea, lakini ninachojua ni kwamba wewe una uwezo. Wewe una uwezo na ugonjwa ulionao, una uwezo na maadui yako, lakini macho yako yana uwezo wa kutazama kwa Bwana. Mwambie hiyo unaliweza. Mwambie mwenzako, na kutazama kwa Bwana unashindwa. Hatuna uwezo juu yao, lakini tuna uwezo wa kumtazama Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mstari wa 13, wakasimama Yuda wote mbele za Bwana pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Oh, 14, ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko. Unaweza ukaendelea kusoma. Bwana akashuka. Wapendwa, Chochote. Na Bwana ameonekana, ameyathibitisha haya akiwa upande wangu, mimi siogopi. Na ametuzuia kufadhaika, ametuzuia huzuni kupita kiasi, ametuzuia kukata tamaa, ametuzuia kuogopa. Bwana awe upande wako. Haleluya! Nenda ukiwa shujaa, nenda ukiwa na amani. Nakwambia, ukipokea neno hili linafanya kazi kwako. Na hii ni yeyote, ni yeyote, uwe mchungaji, uwe mwangalizi, uwe mama mchungaji, uwe kiongozi wa idara, nasema Bwana akiwa upande wako hakuna ambacho kitabaki. Akutendee kwa jina la Yesu. Bwana akiwa upande wetu, nimemuona na ninataka nishuhudie, hii ndiyo baraka yangu. Bwana akiwa upande wangu ni baraka yangu. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Akutane na wewe katika shida yako, akutane na wewe katika changamoto ulionayo, akutane na wewe katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, tumuite Bwana. Simama kwa miguu yako, tumuite Bwana. Ikiwa tutapata nafasi baadaye, I don't know, lakini wakati huu mahali ulipo, ili mradi macho yako yanaweza kutazama kwa Bwana, ili mradi tu unaweza kumwambia kitu Mungu, hiyo inawezekana, hiyo inawezekana. Wala hata tusiimbe,